Normally sell at So we are selling a quality chick.
Jina langu ni Evans Welimo Omula. Nafanya kazi na kampuni ya kuku inaitwa Ilab Farm Limited.
Okay? So
Lengo ya kukuja maeneo ya leo ni kuhamasisha wakulima kuhusu kilimo biashara, ambapo wakulima wanajiajiri kwa kupitia kandarasi ya kuweka kuku ambayo tunaitwa outgrower contract, ambapo wakulima wakisha nunua vifaranga wao, wanalea vifaranga hawa hadi wanapofika kimo ya kilo 2 hadi kilo 1.7, alafu kisha wanatununulia.
one man business is much profitable. Sawa sawa. Nimeongelea inakula kilo 1 kwa mwezi. Sawa sawa. So hiyo kifaranga unanunua 110, unatumia 85 shillings ya kilo 1. Sasa tumepunguza bei, tunauza 81 okay, per kg. So ukifanya summation inakupatia ngapi? 191
Kazi ya kampuni yetu ni kwamba sisi tunauzia wakulima vifaranga, kisha tukishawanunulia wauzia vifaranga, pia tunawauzia vyakula.
ama 191. So utoe maybe from ya miscellaneous 300 itakupatia ngapi?
Kwa vyakula wakati tunauzia wakulima, tunawauzia kwa kupitia system ya loan, ambapo mkulima analipia 50%, yenye inabakia analipia polepole mpaka wakati kuku anakuwa tayari.
111. Ukitoa from 300 utapata ngapi? 89, 89 shillings, si ndio? Hiyo ndio faida ya kifaranga moja kwa mwezi.
Kuku akikuwa tayari, hatupimi uzee wa kuku kulingana na umri wa kuku, kwa sababu hawa ni kuku wa nyama.
So kama umepata 89 shillings ukiwa na 300, hiyo ni pesa ngapi?
Mradi kuku amefika kilo nukta saba kufikia kilo 2, hao kuku wanakuwa tayari.
Si mko na simu?
Alafu tunakuja tunanunua hao kuku kutoka kwa wakulima.
Fanya hiyo calculation like 89 times 300
Kwa hivyo tunahimiza wakulima wa kuku kwamba kando na wale ambao wanaweka wakulima vifaranga wa mwezi, kwamba soko ya kulima ya kuku wazima pia ni soko ambayo wakulima wanaweza kuja na wakaweza kupata nafasi ya kupata pesa kwa soko hiyo.
utapata ngapi? Ngapi? 26. Sawa sawa. Hiyo ni faida yenye unaweza pata kwa vifaranga ngapi? 300. Ni ukweli ama uongo? Agent wangu,
Kwa hivyo tumekuja kwa shirika ya Buko Sacco leo kuelezea wakulima wao kwamba waungane pamoja, waweze kuweka kuku, alafu kila mwezi kuku akiwa tayari tutakuwa tunafanya kazi pamoja nao.
ni ukweli, si ndio? Wewe ni mwalimu, unafanya kazi mahali. That is why nilikuwa nasikia vile
Tunahimiza vijana, kama hata wewe mwenyewe huwezi pata hiyo startup capital, unaweza hata tafuta mzazi akutafutie pesa kidogo, like ukiweza kupata shilingi 11,500 unaweza tosha kukuja Uzima na ununue kifaranga na uweze kuilea.
300 times 300 ni 30,000. Hautapata mtu mwenye anakupatia 30,000, si ndio? Imetosha kifaranga uongeze ngapi ndio uongeze 300 juu na 300 unaongeza 3000, si ndio?
Ikifika mwezi mmoja utauza, utaweza make a profit of 8,000 to 9,000.
Ndio vifaranga zingine si tumekuinua.
Hiyo pia inaweza saidia yeye kubuild the capital until afike a really agent mwenye ananunua kifaranga 300.
So apart from doing business you are also doing what we call bookkeeping za miezi mingi na green kumwonyesha mambo ya chakula, si ndio?
Pia kama hana hiyo uwezo mkubwa, akiwa na shilingi kama 5,000, akienda kwa agent mwenye amelea hiyo kifaranga, ashatibu, ashamaliza gharama mingi, anaweza nunua kuku kadhaa kama kuku hata 10 na aende aweke pale kwake.
Ukienda ukikula sijui inaitwa mioko, uweke mayai mbili, si umekula balance diet?
At the 3.5 months to 4 months, hiyo kuku imetosha kuuzwa 1000 per chick.
Na watoto wakuwe na kitu tunaambiwa kwa mkienda hospitali wa mama, si ndio?
So kama alikuwa na kuku 10, ako na 10,000. With the 10,000 akiendelea kujibuild, ataweza pata kitu ya kufanya instead ya kujihusisha na madawa ya kulevya ama kukua idle walking up and down na kwamba hauna kazi.
Like kilo yako iko chini, you need to eat, si ndio? So kwa wazuri muhakikishe mambo ya food So Uzima Chicken
You can begin. And also the good thing with the Uzima, we train our farmers to do brooding because brooding inachukua space kidogo na si lazima ukuwe na nyumba kubwa kama hii ambayo Paul amejenga.
inafanya one man business imemalizike okay? Na one man business is much profitable than maybe rearing Sawa sawa.
Somebody can just take a little space inside the house with our help, because we have extension people on the ground.
The reason why tunasema one kifaranga ina consume only 1 kg, okay, for a period of 5 weeks.
Tunaweza kuja tumsaidie so long as we can see a ventilation and we can see space. So it is not a must. What is making very young people, many of them, to fear to do poultry is wanasema hawana nyumba.
Okay? So you can see ile pesa yenye utatumia kununua chakula ni kidogo, just 1 kg kifaranga imemaliza mwezi, okay?
But us as Uzima, we are here, they can reach out on us so that we can come and assess their houses, even that house that they stay in, we can assess and they can put small chicken there, and after 1 month they can make money as they look forward into building houses.
Unaiuza unapata faida yako, okay? Like kwa wale agents wenye wamefanya brooding, utaona kwa
Simiyu. Mimi ni chairperson wa Buko Sacco na mwenyewe niliweza kutrain mambo ya extension agriculture na community development.
100 kwa sababu gani? Wote ni customer.
Kwa siku ya leo mimi nimejiajiri na kwa hivyo niliweza kuita watu hapa tukaweze kusoma na tukaweze kujua kwamba ukulima ni ajira, na ukiwa na ukulima hakuna kitu utakosa.
So now mmesema wa 100 itaisha, si ndio? So huyu wa 100 ataenda aiweke mayai, okay?
Tukijifunza pamoja, kila mtu ataenda kufanya, akikosa atauliza mashauri na tutaweza kumshauri na tutaweza kutembea pamoja ili tukaweze kujenga nchi yetu pamoja.
Ipatie mayai ya kuuza kwa soko, huyo mtu atarudi lini? Si ametosheka? Atachukua muda maybe mwaka moja.
Asante.